Ni fundi mmoja wa mpira ambaye anajulikana kwa jina la utani kama Lucky Luka. Naam, ni makala fupi yenye kuelezea wasifu wa Luka Modric, ikiwa ni pamoja na simulizi yake ya maisha ya utotoni, maisha yake kabla ya umaarufu, maisha yake ya familia na mambo mengine ya ndani na nje ya uwanja. Ni kweli kama wasemavyo, mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kwa hivyo wengi wanamfahamu vizuri kuhusu uwezo wake, lakini ni wachache wanafahamu vizuri wasifu wake ambao unavutia mno. Luka Modric alizaliwa tarehe 9 mwezi Septemba mwaka 1985 huko Zadar nchini Croatia. Alizaliwa katika familia ya wakimbizi waliokimbia kutoka kwa wavamizi wa Serbia wakati wa vita vya Bosnia. Luka wakati wa utoto wake alipata kushuhudia matukio ya kutisha huko Zadar wakati wa vita vya Croatia. Alipokuwa na umri wa miaka 6 pekee, babu yake alipigwa risasi na kufa. Kipindi cha utoto wake, baadhi ya makocha waliwahi kusema Luka alikuwa dhaifu sana na aliona aibu kucheza mpira. Familia yake ilikuwa haina makazi maalum, mara nyingi sana ilikuwa inaishi hotelini. Hii ni kutokana na machafuko huko Croatia. Japo machafuko hayakumfanya Luka aache kupenda mpira, Luka alikuwa mwembamba na mdogo mno kwa umri wake. Luka alipigika mara kwa mara kwa sababu ya mwili wake mdogo. Kwa kipindi hiko hakuna mtu angeweza kuamini kwamba atakuwa mchezaji mkubwa baadaye. Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mpira ulikuwapo mguuni kwa Luka Modric toka kipindi cha utoto wake. Inaelezwa kuwa muda mwingi alikuwa akicheza mpira peke yake ndani ya chumba cha hoteli walipokodi familia yake. Njia pekee ambayo angeweza kuitumia ili kucheza soka ilikuwa ni kwenda kufanya majaribio, na fursa ilikuja ambapo Luka Modric alikwenda kwenye majaribio ya vijana huko Hajduk Split. Kwa bahati mbaya alikataliwa kutokana na kukosa sifa za kimwili. Bwana mdogo Luka hakukata tamaa, ila alielekeza nguvu zake zote kufanya kazi kwa bidii. Alipata ofa na fursa ya kujiunga na Dinamo Zagreb mnamo tarehe 1 Agosti 2002. Mara tu baada ya Modric kupewa nafasi klabuni hapo, aliwastaajabisha wengi na kuonesha uwezo tofauti mguuni kwake. Hii iliwachochea Dinamo Zagreb kuongeza mkataba, na zamu hii walimpatia mkataba wa miaka 10 haraka sana. Unaambiwa Luka Modric katika ukuaji wake wa kimwili alikuwa polepole na hata kurefuka kwake ilikuwa taratibu. Alisaidiwa sehemu kubwa na klabu baada ya kulishwa sana virutubisho vingi ili vimsaidia apate kukua. Julai 2003 Luka Modric alitolewa kwa mkopo katika klabu ya Rijeka Mostar na baadaye alipelekwa katika klabu ya Inter Zaprešić ya Bosnia. Hii ilikuja Julai 2004 baada ya klabu kuamini kuwa kakomaa na yupo tayari, ndipo alirejeshwa klabuni hapo. Mechi yake ya kwanza akiwa na klabu ya Dinamo ilikuwa mwaka 2005. Alifanikiwa kushinda mataji matatu mfululizo ya ligi na vikombe vya Super Cup vitatu. Luka Modric aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa Prva HNL mnamo mwaka 2007. Mnamo mwaka 2008 alihamia klabu ya ligi ya Uingereza katika klabu ya Tottenham Hotspur ambako aliongoza Spurs kwenye michuano kadhaa na alifanikiwa kufika hatua ya robo fainali katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya msimu wa mwaka 2010-2011. Baada ya msimu 2011-12 alihamia Real Madrid kwa ada ya paundi milioni 33. Unaweza kusema Mungu alimpeleka sehemu sahihi na ilikuwa sehemu sahihi kwake, maana hapa ndipo amefanikiwa zaidi na kufanya makubwa mpaka sasa, na akiendelea kufanya makubwa licha ya kuwa na umri mkubwa. Mke wa Luka Modric ni raia wa Croatia. Luka alifunga ndoa na Vanja Bosnic Mei 2010. Walifunga pingu za maisha katika mji mkuu wa Croatia Zagreb, katika sherehe ya faragha baada ya miaka 4 ya uchumba. Wawili hawa wamefanikiwa kupata watoto 4. Hakuna mengi yanayojulikana wazi kuhusu maisha yake nje ya soka, kwani ni mmoja wa wachezaji wasioweka mambo yao hadharani.
Ilikuwa siku ya Jumatatu usiku nahodha wa Croatia Luka Modric aliposhinda tuzo ya Ballon d'Or mnamo mwaka 2018 huko jijini Paris. Kiungo huyo wakati wa Real Madrid alikomesha ubabe wa Lionel Messi na Cristiano Ronaldo kwenye tuzo hiyo kwa miaka 10 iliyopita kwa kushinda toleo la 63 la Ballon d'Or. Ronaldo alimaliza katika nafasi ya pili akiwa na pointi 277 nyuma ya Luka Modric, huku Mfaransa Antoine Griezmann akishika nafasi ya tatu pointi 339. Kylian Mbappe alishika nafasi ya 4 huku Lionel Messi akimaliza katika nafasi ya 5. Baada ya kutoa tuzo yake alisema, "Ni hisia za kipekee, ninajivunia kuheshimiwa. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa wachezaji wenzangu na makocha wa Real Madrid na wale wa timu ya taifa. Nataka kuwashukuru wote walionipigia kura na familia yangu. Ndoto yangu kama mtoto ilikuwa kucheza klabu kubwa na kushinda mataji, na ndoto ndiyo hii." Basi Luka Modric akawa Mkroatia wa kwanza kuwahi kushinda tuzo hiyo, akiandika jina lake katika historia. Mchezaji pekee wa Croatia aliyewahi kukaribia zaidi kutoa tuzo hiyo alikuwa ni Davor Suker aliyemaliza katika nafasi ya pili mnamo mwaka 1998 baada ya kuwa mfungaji bora wa kombe la dunia nchini Ufaransa. Luka Modric ni kiungo wakati wa kwanza kuwahi kushinda tuzo hiyo. Wakroatia wengine wawili ambao waliwahi kuingia na kuonesha ushindani katika tuzo hii ya Ballon d'Or ni kiungo wakati wa klabu ya Barcelona Ivan Rakitic. Wakati huo aliishia nafasi ya 19 pamoja na Mario Mandzukic ambaye alistaafu soka la kimataifa baada ya kombe la dunia na alishika nafasi 25. Miongoni mwa mafanikio mengine aliyoyapata fundi Luka Modric ni kuwa mchezaji bora wa mashindano ya kombe la dunia mwaka 2018, kutoa ligi ya mabingwa ya UEFA, mchezaji bora wa mwaka wa UEFA, mchezaji bora wa mwaka wa FIFA na mchezaji bora wa mwaka wa IFFHS, pamoja na medali ya washindi wa pili kwenye kombe la dunia. Mpaka sasa ana mataji 20 aliyoshinda na Real Madrid katika misimu 10. Huu ni wasifu wa Luka Modric, kiungo wa mpira kutoka hapa Michezo.live. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii, lakini usiache kusubscribe hapa katika chaneli hii ya YouTube kwa mwendelezo wa makala na taarifa tofauti za michezo. Jina langu ni Isaac Dickson. Asante na tukutane makala ijayo.